Yaani hapo nani KMC.
Kama jioni mimi bado niliona kwa nashangaa na kijana yuko da. Ndio nashangaa jibu napigia simu anasema yuko Dodoma. Dodoma. Kwa hiyo wakati kwa na mimi naenda katoka hapa nikaenda Dodoma kwenye
Alafu saa tunarudi saa 12 pale
nani?
Ingawa na buku utaona pesa. Haja Yanga ina goli. Kama no goli. No goli. Niende bila goli. Mechi ya Yanga. Azam nadhani ile pia ni goli. Kunyooka na goli. Hii haiwezi kunyooka kwa sababu mdogo huyu. Huyu hawezi kumzuia Yanga asipate goli. Sasa defense atapiga goli ile, angalia. Hata goli moja. Kwa forward ya Yanga sasa hivi. Unajua Yanga iangalie iko vipi sasa hivi. Kila mechi inayocheza Yanga lazima wapige kushambulia. Hapo watakosa magoli mengi. Kwa hiyo wao wakale.
Tera ko.
Oh, tutaingia wote ndani?
Eh, nipo.
Yaani hapo nani KMC.
Kama jioni mimi sipati milioni kwa roho. Nashangaa na kijana yuko da. Ndio nashangaa juzi nampigia simu ananiambia yuko Dodoma. Dodoma. Kwa hiyo wakati kule na katoka hapa nikaenda Dodoma kwenye mechi na nikarudi.
Alafu saa tunarudi saa 12 kaa pale nani gari wanakuja ingawa na buku utaona pesa haja Yanga ina goli kama no goli no goli niende bila goli mechi ya Yanga sasa nadhani ile kumalizia ni goli ile no goli kunyooka no goli hii haiwezi kunyooka kwa sababu mdogo huyu hawezi kumzuia Yanga asipate goli. Sasa defense atapigwa na goli ile, angalia hata goli moja kwa forward ya Yanga sasa hivi. Unajua Yanga iangalie hivyo vipi, angalia kila mechi inayocheza Yanga lazima wapige kushambulia, hapo watapata magoli mengi. Kwa hiyo wao wakale.
Yes, karibu sana mtazamaji, karibu sana tuzungumze michezo ambayo nipo na rais wa wae wote duniani, tuzungumze kuelekea mechi ya leo ya Pamba. Naona mwananchi umejipanga.
Sisi tuko vizuri. Sisi bwana tunavyoingia Kurunga wanasema tayari wa Kurunga wameshafika sehemu husika. Kama sisi mnavyotujua sisi ndio mabingwa watetezi wa makombe haya yote mawili. Yaani ligi kuu pamoja na FA. Kwa hiyo sasa wanavyocheza wale wengine utasikia washiriki kwenye ligi kuu wanacheza, kama ni FA utasikia washiriki kwenye FA wanacheza, ila tunapocheza sisi utasikia mabingwa watetezi wanakwenda kutetea taji lao. Kwa hiyo leo kwa mara nyingine mechi yetu ya nne tunashuka tena Chamanzi kuja kumenyana na Pamba anayepiga kelele hapa mjini. Anasema mimi namfananisha na mfu aliokufa. Sasa yule mfu anasema anakuja kufufukia kwetu sisi. Anasema kama alikuwa apigi chafya kwenye jeneza, anasema anakuja kupiga chafya mbele yetu. Sasa huyu Pamba nimwambie, Kuelekea kutoka saa 12:30 mpaka saa 2 kama na roborobo hivi, basi habari ya mjini itasema Yanga ya Azam vitu ziki vingine. Yaani huyu Pamba nisipomlagajua leo saba bwana sijui mimi.
Watu wanasema mnacheza na mdogo wenu GSM.
Kwa na unasemaje?
Mnacheza na mdogo wenu.
Mimi nakumbuka kama akili zangu hazijapotea, mimi nakumbuka kwenye ligi kuu ya misimu iliyopita kulikuwa kuna mdogo wangu mmoja tu ambao ni nani, Toto Africa. Kwa sababu hata Toto Africa wenyewe ukiangalia hii inaitwa Young African, maana yake ni toto, watoto wa Afrika. Sasa wale wanaitwa Toto Africa ni watoto wa Afrika, unaona eh? Sasa wale hata jezi zilikuwa zinaendana, ukiniambia Toto Africa kweli ni mtoto wangu kweli, lakini hawa wengine hawa nao wanakuja kukamata labda nafasi ya tatu, ya nne, ya tano, ya sita, ila nafasi ya moja mwanaume yupo mwenye hadhi yake. Kwa hiyo ukimsikia mtu anasema tunakuja kucheza na watoto wa GSM, sasa wakati matokeo yametoka tukimbagajua goli tatu utasikia si mnaona watoto zao. Sasa mimi nitakuwa namuuliza, anasema si mnaona watoto zao, na sisi tutakuwa tunarudishia jibu kwa nini wao kubutua tano na wewe ni mtoto wetu pia. Mimi kwenye ligi sina mtoto.
Lakini watu wanasema kwamba masuala ya kupiga watu 5G yameshakwisha. Wanaita watu wa kimokochari.
Kwanza ndugu zangu, unajua Yanga bana, kweli Yanga ni kubwa. Unajua Tanzania hii Yanga ikishinda goli nyingi inazungumziwa, inasema wanasema wanapiga vibonde. Ila tukishinda goli moja au mbili utasikia Yanga imeishiwa pumzi. Sasa tuliwacha watoto wa Mudi wapige pige kwenye mechi dhidi ya Ken Gold, tulishinda moja kule, tukaja hapa tukashinda dhidi ya wale nani hawa Ken nani hawa Tume KMC aka wana Kino Boys wa kusanya mapato. Mwisho wa siku zikaja taarifa nasema Yanga imeishiwa. Sasa toto la Mudi mkumbukeni Merewere ni naye huko tarehe 19. Tuna siku kama kadhaa kadhaa hivi. Sasa kwa sababu ningewapelekea kifuru fumbi za goli 6-6 zile kama kawaida, toto la Mudi lingekuja kwa kujihami mnamo tarehe 19. Sasa kwa sababu limepiga sana kelele, sasa acha nirudishe mzuka wangu ule wa goli goli 7-7 6-6 ili toto la Mudi nilipe onyo kwamba tarehe 19 chonde chonde uje kwa wange wangu, kwa sababu ukiangalia toto la Mudi linapiga kelele linasema tunapiga vibonde.
Utapokutana naye hapa kazi
Sasa leo huu mwezi wa 10 huu. Huu mwezi wa 10 niwaambie ndugu zanguni, huu mwezi wa 10 utakuwa ni mateso kwa watoto wa Mudi.
bado kidogo tu, yaani bado kidogo tunahesabia mawiki,
Kama mnavyoona watoto wa Mudi kwa upande wa wale nyonyo wale, mmeshuhudia Mwenge pale, wale nyonyo zao umeona walichofanywa kule.
hatuna ubaya.
Kwa hiyo huu ni mwezi wa 10 wa mateso kwa watoto wa Mudi. Lile nyonyo lao kule tushaligudua kwenye ngao ya jamii. Sasa tunasubiria hawa makakablaza hawa aka watoto wa Mudi mwezi wa 10, yani mwezi wa 10 huu, yani tunaenda kuwapa mateso pande zote mbili, kuanzia pande za nyonyo mpaka kwa wao wenye videvu vya bandia.
Yaani wasijisahau,
Watu wanasema kuwa Gamondi ameingia kwenye mfumo sasa hivi.
Nimekwambia, nimesema unataka tubadilike, tumekuwa bidhaa kichina ndugu zanguni.
Habadiliki.
Kwani tulivyokuwa tunashinda goli 6-6 5 walikuwa wanasemaje watoto wa Modi? Wanasema tunapiga vibonde, basi bora tushuke basi tushinda goli moja kama mtoto wa Mudi. Mwisho wa siku ashabadilika tena, anasema Yanga imeishiwa pumzi. Sasa leo Pamba Jiji, kwa taarifa nilizozipata kutoka kundi langu la Wanyalu Gangster Group, kwenye mechi tuliocheza na KMC Kino Boys, watoto wa Mudi waliwaahidi milioni 500 nani wa milioni 200 wale KMC kama angetuzuia tusipate ushindi. Mwisho wa siku kwa mdufua, yani nikapiga paka mbalufunga nikamwambia nenda kamwambia hiyo shoga yako aliyokutuma kwamba tushakugaragaza. Sasa leo huyu naye Pamba, nimepata taarifa kutoka kwa Wanyalu Gangster Group kwamba kila goli moja wale Pamba, sasa sijajua kama ni mabosi wao kweli Pamba wamewaahidi kila goli moja milioni 500. Alafu kwa yule nime taarifa zao tunazo sisi.
wanainyoa
Alafu mchezaji kwao sasa, mchezaji atakaye kwenda kupata goli la ushindi kwa upande wao atazawadiwa milioni 1. Kwa taarifa zao tunazo, tumemsikia hata George Mpole analozoka jana na mwenzie shoga yake yule. Anasema anakuja kufufukia kwetu. Hii maiti haiwezi kuja kupigia chapa, tunakwenda kuizika moja kwa moja.
Mzee wa utopolo, Mtani yuko nafasi ya tatu, wewe uko nafasi ya nne. Mtani akikutana na Coast anakuwa nafasi ya kwanza.
Leo tunambwaga,
Unaweza kumpindua Pamba Jiji wewe?
leo tunambwaga.
Kwanza itakuwa unyoosho unaposema kesho anakutana dhidi ya Kosti, yani hapo umekosea. Sema kesho anakutana mtu na dada yake, kwa sababu unaposema mtu na dada yake, yani kesho anakwenda kukutana Asha na Ashura, kwa sababu ukiangalia hata jezi jamani, lazima uangalie mara mbili mbili, labda uangalie vilogo vile, ndio utajua ala, kumbe hawa Kosti hawa watoto wa Mudi, kwa sababu jezi Kosti nini nyekundu anayo, huyu na nyeupe anayo, na watoto la Mudi nyeupe anayo na nyekundu anayo. Kwa hiyo wale usipoangalia vile vilogo vyao, yule Kosti ana kimbwaya, toto la Mudi lina nani Simba, ingawa Hilo sasa hivi Mohamed alipokuwa mlafi kala mapupu bandama figo limebakia bichwa. Kwa hiyo sasa kesho msipoangalia vizuri vizuri, yani huwezi kufanania, huwezi kumjua cost yupi toto la Mudi lipi. Kwa hiyo kesho nakutana Asha na Ashura. Kwa hiyo kesho bwana wanakutana pipa na mfuniko shamba la bwana Eli mbuza bwana Eli.
Kwa hiyo kesho ni mchekea.
Na unajua Tanzania hii ndio maana nimekwambia sina mtoto, lakini toto la Mudi na watoto zake kama Azam. Azam ni tairi watoto wa Mudi. Mwana mmiliki wa Azam yake mfunga madishi ana kadi ya wanachama tena namba 1. Sasa ndio maana wale wanapokutana semaga yes, leo amekutana mtu na wifi yake, mtu na shoga yake leo. Wanaenda kugawana point. Kama unavyoona wana maga. Msimu uliopita walienda kutangazia na juisi na nini kule, walienda kugawana point nani ilikuwa Mwanza kule. Juzi tumeona wamevushana maji, mtu na shoga yake wameenda Zanzibar, wameenda kupeana point mtu na wifi yake kule.
Wewe waambie.
Migoli yote ya offside, lakini yule kwa sababu ni wifi yake kamgea. Asiyejua kama Azam FC na watoto wa Modi, mtu na wifi yake nani? Kwa sababu ukiangalia huyu muuza Mo Energy, huyu muuza Azam Energy, jamaa kuna tofauti hapo. Kwa hawa wanavyokutana pipa na mfuniko shamba la Bwana Eli. Mimi sina mtoto. Kwa hiyo bingwa mtetezi leo na Azam huyu Pamba Jiji mtakuja kumuonea na natoa angalizo jamani, waandishi wa habari. Msije nyinyi mmesema tumekata lingi. Msimu wakati na dufua dufua 5 6 5 6 mlikuwa mnasema tunapiga vibonde. Sasa kuelekea mechi hii baada ya kung'uta 7 tena ikiwezekana mpaka 8, msije tukakutana tena baadaye pale mkaanza kubadilisha msema oh mmepiga vibonde.
Leo ndo tunatimiza.
Hatutaki.
Wale
Tunatoa angalizo mapema kabisa. Leo nakwenda kushusha squad yangu pila uinome lile lile pila kifurufumbe. Leo 7 na migoli hii 7 kwamba namdufua huyu naingia mafichoni tunaipisha timu ya taifa. Nikirudi sasa mama manina sozo bunduki lungu panga mtoto wa Mudi huyu hapa. Tarehe 19 mtoto wa Mudi akia Mungu yule kocha kaendelea kubaki kwa watoto wa Mudi baada ya kumkunguta tarehe 19 nifungwe kengele nitwe Bobi mimi shehe. Mtoto wa Mudi tarehe 19 hata maji hatoemba Benjamin Mkapa.
Wanasema kwamba Simba ya moto, Yanga ya moto, Ateba yuko vizuri kwamba lazima wapindue siku hiyo.
Ateba amekutana na nani?
mavi.
Ateba amekutana na nani? Yaani ukiangalia, ngoja, ukimwangalia yule Ateba uchezaji wake ni Saido mtupu.
Hiyo hadithi hiyo.
Ukisema utofauti ni Saido aliyochangamka. Kwa sababu mnavyosema Ateba yuko vizuri, kwanza akakutana na nani? Sisi ndo wakali wa hizi kazi. Muulize msimu 2023 24. Kwangu mimi kala ngapi? Kala goli 8 ndugu zanguni. Au uongo ndugu zanguni? Jamani uongo jamani?
Kwama haya sasa
Mzunguko ngoja ngoja.
Ndio
Ngoja.
kuhusu wewe ngoma si yako waivalia kibwaya nyuma
maana Utopolo nikasema kwamba Simba ya moto, Yanga ya moto, Ateba yuko vizuri.
Kwanza tarehe 19 tunakwenda kukutana na vibonde wetu. Na huyo Ateba mnayemzungumzia hapa ambaye namuona Saido alochangamka. Yaani ni Saido mtupu tofauti Saido alochangamka. Saido atakipata goli la offside siku hiyo, naomba aje kwangu anikabe nimkabidhi 500,000 pale pale Benjamin Mkapa. Huyo Saido alochangamka tarehe 19 ndugu zangu sio mbali. Huyo Saido alochangamka nimesema akinifunga siku hiyo hata goli la offside liwe limekubaliwa liwe limekataliwa, naomba aje kwangu nimkabidhi 500,000 pale pale. Yule ni Saido mtupu tofauti Saido alochangamka.
Pascal dhidi ya Ahli Tripoli, mabilionea wale.
Wewe bwana sema akacheza na walipukaji mabomu kwani na Tripoli jamani, anajua mpira jamani, wale watu wa vita muda wote, watu wa vita wale. Kwa hiyo anakuja kukutana na bingwa jamani, mzungu msimu uliopita 2023 akiwa yeye mwenyewe nimemwamba ngapi pale kipindi hicho alikuwa anapigia kelele anasema wezee na wadunda dunda 5 6 anasema vibonde. Je, tarehe 5 nikamwamba ngapi pale? 5. Alafu nikawa mimi mwenyeji nimemwamba ngapi? 2. Alafu kwenye ngao ya jamii yeye bingwa mtetezi nikamwamba ngapi? 1. Ukichanganya unapata goli ngapi? 8. Kwa hiyo unaona yule ni kibonde wangu. Kwa tarehe 19 na kwenda kutonesha. Yaani ukisikia kwamba napiga kupiga pale nilipopazoea basi ni tarehe 19. Mtoto mmoja nisumbui mimi kwa sababu yeye mwenyewe achague yeye mwenyewe uwanja. Iwe mbinguni iwe ardhini, mtoto wa Mudi tarehe 19 atoki. Kama nilivyokueleza, huu mwezi wa 10 ni mwezi wa mateso kwa watoto wa Mudi.
Kakata tiketi
Mateso shaanzia Mwenge kwa wale nyonyo zao. Sasa tunakuja kwa wao wenye ndevu za bandia. Haki ya Mungu, mtoto wa Mudi tarehe 19 atoki shehe. Na namsubiri kwa udi na vumba na mali shehe jamaa. Mimi niko vizuri ndugu zangu.
nataka baba tuachane laini.
Bwana tosha, mimi sisi tena.
Sio muhimu sana ushindi wa magoli mengi, kwa sababu sisi tunachoangalia kwa sasa ni pointi ambazo tunazipata kila kukicha. Kwa hiyo haya magoli ni kama vikiburudisho tu kwetu, lakini kikubwa ni hizo alama tatu ambazo sisi tunazitaka, kwa sababu Yanga tunataka alama tatu. Ukiangalia kwenye ligi hatuna mpinzani wa kufungana naye pointi. Ukiangalia wote wapinzani ambao wapo ni wanaogombania ubingwa ni wadhaifu kwa Yanga.
Ukiangalia timu kama Azam imetoka kula goli 4 kwa Yanga, ukimwangalia Simba ana vipigo vitatu na magoli 8 mfululizo. Sasa unaona hatuna mpinzani wa moja kwa moja kwamba anaweza katu challenge tukalingana point kwenye ligi tukaenda kushindana kwa magoli. Ilikuwa zamani sana. Kwa sasa hatuna mpinzani wa aina hiyo. Labda tu wachezaji wetu kwa kujiwekea CV zao fresh na kujiwekea namba nzuri kwenye ligi, hayo magoli tunahitaji kweli kweli. Na bahati yao hawa Pamba tumewafunga goli chache kwa sababu Aziz Ki hajakubali agizo nililowapa, hajakubali ombi langu ambalo mimi niliwaomba. Chama na Aziz Ki hawajakubali, na Dube mwenyewe.
Weke bleach.
Chama, Dube, Baleke, Azizi, hata Clement Mzize waweke bleach kichwani waweze kuscore magoli mengi. Unajua mchezaji akiweka bleach anakuwa anatisha, anaogopeka. Wachezaji wenzie Azizi wamemzoea kumuona ana bleach. Kwa hiyo anakuwa rahisi kuonekana, lakini kwa hivi ataupoteza MVP. Kwa hiyo mimi sitaki Azizi apoteze MVP ili aurudishe.
Kwani bleach ndio inacheza?
Mimi nakwambia Aziz Ki akiweka bleach anakuwa hatari kuliko kwa sasa hivi anavyocheza.
Wewe.
Sasa hivi ni hatari, lakini anakabwa mpaka na watoto kwa sababu hawamuogopi.
Wewe.
Lakini akiweka bleach anakuwa anatisha, anaogopeka. Hizi salamu nazirudisha tena kwa mara nyingine kwa Aziz Ki, Dube, Baleke na Chama. Waweke bleach, tunautaka MVP vile vile, hatutaki kupoteza. Kwa hiyo tumeanza ligi tokea muda, lakini leo tumerudi kama watu walivyotuzoea.
Kwa hiyo wananchi ndio mmeanza ligi leo.
Watu wanataka tufanye hivi. Kwa hiyo kama wanataka tufanye hivi tutafunga, lakini hatuwezi kufanya kama wanavyotaka watu. Tutafanya kwa misingi yetu. Siku tukiamua kupiga nyingi tutapiga. Na nawaambia siku Dube akiweka bleach, siku Azizi akiweka bleach, siku Chama akiweka bleach, kuna watu watakuja kula 10. Kwa sababu hii timu inakuwa inatembea, timu inakuwa nyepesi, inakuwa imekaa mahali pake.
Wewe, kituo kinachofuata ni dabi, unasema?
Sisi dabi hatuhitaji sana, kwa sababu dabi sisi tunachukulia kama mchezo mwingine.
Wewe.
Umeona, yani hiyo dabi kama Pamba tu, tena Pamba yuko vizuri kuliko hiyo dabi. Kwa sababu hatuiogopi timu, kila siku timu inajipanga.
Kuliko Simba.
Wakicheza na Tabora ambao wako pungufu, wakicheza na Fountain Gate ambao wamezuilia wachezaji, wanasema wamepata muunganiko. Tatizo linakuja tukicheza nao, tukiwafunua wanaweza kusema timu haina muunganiko. Kwa hiyo mashabiki wa Simba, wakina Kisugu, wakina Mzalamo, wakina Pasi Milioni, watuambie mapema timu yao kama imekamilika au haijakamilika. Sio siku tunakuja kuwadondoshea nondo za moto wanaanza kusema timu haina muunganiko. Sasa hivi ule kocha wao sasa hivi anasema mzuri, timu ina muunganiko, huwa anamsifia kwa mapenati ya kumpa apige kila siku. Sisi hatuogopi namba za mchezaji wao hata mmoja, na nawaambia kiungo chao kibovu, mabeki ndo hawana kabisa. Fondo siku hiyo ataumwa, hawezi kucheza dabi Fondo. Nipo hapa mimi nawaambia.
Bora tukutane dabi.
Ah, poa poa. Sio muhimu sana ushindi wa magoli mengi, kwa sababu sisi tunachoangalia kwa sasa ni pointi ambazo tunazipata kila kukicha. Kwa hiyo haya magoli ni kama vikiburudisho tu kwetu, lakini kikubwa ni hizo alama tatu ambazo sisi tunazitaka, kwa sababu Yanga tunataka alama tatu. Ukiangalia kwenye ligi hatuna mpinzani wa kufungana naye pointi. Ukiangalia wote wapinzani ambao wapo ni wanaogombania ubingwa ni wadhaifu kwa Yanga. Ukiangalia timu kama Azam imetoka kula goli 4 kwa Yanga, ukimwangalia Simba ana vipigo vitatu na magoli 8 mfululizo. Sasa unaona hatuna mpinzani wa moja kwa moja kwamba anaweza katu challenge tukalingana point kwenye ligi tukaenda kushindana kwa magoli. Ilikuwa zamani sana. Kwa sasa hatuna mpinzani wa aina hiyo. Labda tu wachezaji wetu kwa kujiwekea CV zao fresh na kujiwekea namba nzuri kwenye ligi, hayo magoli tunahitaji kweli kweli. Na bahati yao hawa Pamba tumewafunga goli chache kwa sababu Aziz Ki hajakubali agizo nililowapa, hajakubali ombi langu ambalo mimi niliwaomba. Chama na Aziz Ki hawajakubali, na Dube mwenyewe.
Weke bleach.
Chama, Dube, Baleke, Azizi, hata Clement Mzize waweke bleach kichwani waweze kuscore magoli mengi. Unajua mchezaji akiweka bleach anakuwa anatisha, anaogopeka. Wachezaji wenzie Azizi wamemzoea kumuona ana bleach. Kwa hiyo anakuwa rahisi kuonekana, lakini kwa hivi ataupoteza MVP. Kwa hiyo mimi sitaki Azizi apoteze MVP ili aurudishe.
Kwani bleach ndio inacheza?
Mimi nakwambia Aziz Ki akiweka bleach anakuwa hatari kuliko kwa sasa hivi anavyocheza.
Wewe.
Sasa hivi ni hatari, lakini anakabwa mpaka na watoto kwa sababu hawamuogopi.
Wewe.
Lakini akiweka bleach anakuwa anatisha, anaogopeka. Hizi salamu nazirudisha tena kwa mara nyingine kwa Aziz Ki, Dube, Baleke na Chama.
Waweke bleach, tunautaka MVP vile vile, hatutaki kupoteza. Kwa hiyo tumeanza ligi tokea muda, lakini leo tumerudi kama watu walivyotuzoea.
Kwa hiyo wananchi ndio mmeanza ligi leo.
Watu wanataka tufanye hivi. Kwa hiyo kama wanataka tufanye hivi tutafunga, lakini hatuwezi kufanya kama wanavyotaka watu. Tutafanya kwa misingi yetu. Siku tukiamua kupiga nyingi tutapiga. Na nawaambia siku Dube akiweka bleach, siku Azizi akiweka bleach, siku Chama akiweka bleach, kuna watu watakuja kula 10. Kwa sababu hii timu inakuwa inatembea, timu inakuwa nyepesi, inakuwa imekaa mahali pake.
Kituo kinachofuata ni dabi, unasema?
Sisi dabi hatuhitaji sana, kwa sababu dabi sisi tunachukulia kama mchezo mwingine. Umeona, yani hiyo dabi kama Pamba tu. Tena Pamba yuko vizuri kuliko hiyo dabi. Kwa sababu hatuiogopi timu, kila siku timu inajipanga. Wakicheza na Tabora ambao wako pungufu, wakicheza na Fountain Gate ambao wamezuilia wachezaji, wanasema wamepata muunganiko. Tatizo linakuja tukicheza nao, tukiwafunua wanaweza kusema timu haina muunganiko. Kwa hiyo mashabiki wa Simba, wakina Kisugu, wakina Mzalamo, wakina Pasi Milioni, watuambie mapema timu yao kama imekamilika au haijakamilika. Sio siku tunakuja kuwadondoshea nondo za moto wanaanza kusema timu haina muunganiko. Sasa hivi ule kocha wao sasa hivi anasema mzuri, timu ina muunganiko, huwa anamsifia kwa mapenati ya kumpa apige kila siku. Sisi hatuogopi namba za mchezaji wao hata mmoja, na nawaambia kiungo chao kibovu, mabeki ndo hawana kabisa. Fondo siku hiyo ataumwa, hawezi kucheza dabi Fondo. Nipo hapa mimi nawaambia.
Bora tukutane dabi.
Ah, poa poa. Sio muhimu sana ushindi wa magoli mengi, kwa sababu sisi tunachoangalia kwa sasa ni pointi ambazo tunazipata kila kukicha. Kwa hiyo haya magoli ni kama vikiburudisho tu kwetu, lakini kikubwa ni hizo alama tatu ambazo sisi tunazitaka, kwa sababu Yanga tunataka alama tatu. Ukiangalia kwenye ligi hatuna mpinzani wa kufungana naye pointi. Ukiangalia wote wapinzani ambao wapo ni wanaogombania ubingwa ni wadhaifu kwa Yanga. Ukiangalia timu kama Azam imetoka kula goli 4 kwa Yanga. Ukimwangalia Simba ana vipigo vitatu na magoli 8 mfululizo. Sasa unaona hatuna mpinzani wa moja kwa moja kwamba anaweza katu challenge tukalingana point kwenye ligi tukaenda kushindana kwa magoli. Ilikuwa zamani sana. Kwa sasa hatuna mpinzani wa aina hiyo. Labda tu wachezaji wetu kwa kujiwekea CV zao fresh na kujiwekea namba nzuri kwenye ligi, hayo magoli tunahitaji kweli kweli. Na bahati yao hawa Pamba tumewafunga goli chache kwa sababu Aziz Ki hajakubali agizo nililowapa, hajakubali ombi langu ambalo mimi niliwaomba. Chama na Aziz Ki hawajakubali, na Dube mwenyewe.
Weke bleach.
Chama, Dube, Baleke, Azizi, hata Clement Mzize waweke bleach kichwani waweze kuscore magoli mengi. Unajua mchezaji akiweka bleach anakuwa anatisha, anaogopeka. Wachezaji wenzie Azizi wamemzoea kumuona ana bleach. Kwa hiyo anakuwa rahisi kuonekana, lakini kwa hivi ataupoteza MVP. Kwa hiyo mimi sitaki Azizi apoteze MVP ili aurudishe.
Kwani bleach ndio inacheza?
Mimi nakwambia Aziz Ki akiweka bleach anakuwa hatari kuliko kwa sasa hivi anavyocheza.
Wewe.
Sasa hivi ni hatari, lakini anakabwa mpaka na watoto kwa sababu hawamuogopi. Lakini akiweka bleach anakuwa anatisha, anaogopeka. Hizi salamu nazirudisha tena kwa mara nyingine kwa Aziz Ki, Dube, Baleke na Chama. Waweke bleach, tunautaka MVP vile vile, hatutaki kupoteza. Kwa hiyo tumeanza ligi tokea muda, lakini leo tumerudi kama watu walivyotuzoea.
Kwa hiyo wananchi ndio mmeanza ligi leo.
Watu wanataka tufanye hivi. Kwa hiyo kama wanataka tufanye hivi tutafunga, lakini hatuwezi kufanya kama wanavyotaka watu. Tutafanya kwa misingi yetu. Siku tukiamua kupiga nyingi tutapiga. Na nawaambia siku Dube akiweka bleach, siku Azizi akiweka bleach, siku Chama akiweka bleach, kuna watu watakuja kula 10. Kwa sababu hii timu inakuwa inatembea, timu inakuwa nyepesi, inakuwa imekaa mahali pake.
Kituo kinachofuata ni dabi, unasema?
Sisi dabi hatuhitaji sana, kwa sababu dabi sisi tunachukulia kama mchezo mwingine. Umeona, yani hiyo dabi kama Pamba tu. Tena Pamba yuko vizuri kuliko hiyo dabi. Kwa sababu hatuiogopi timu, kila siku timu inajipanga. Wakicheza na Tabora ambao wako pungufu, wakicheza na Fountain Gate ambao wamezuilia wachezaji, wanasema wamepata muunganiko. Tatizo linakuja tukicheza nao, tukiwafunua wanaweza kusema timu haina muunganiko. Kwa hiyo mashabiki wa Simba, wakina Kisugu, wakina Mzalamo, wakina Pasi Milioni, watuambie mapema Timu yao kama imekamilika au haijakamilika. Sio siku tunakuja kuwadondoshea nondo za moto wanaanza kusema timu haina muunganiko. Sasa hivi ule kocha wao sasa hivi anasema mzuri, timu ina muunganiko, huwa anamsifia kwa mapenati ya kumpa apige kila siku. Sisi hatuogopi namba za mchezaji wao hata mmoja, na nawaambia kiungo chao kibovu, mabeki ndo hawana kabisa. Fondo siku hiyo ataumwa, hawezi kucheza dabi Fondo. Nipo hapa mimi nawaambia.
Bora tukutane dabi.
Ah, poa poa.
Tarehe 19 tutachomfanya huyu tunakuua. Narudiani tena, Yanga kuanzia leo tunafunga goli 4 na kuendelea. Hii ndio Yanga. Kuna mtu anaitwa Boke, wanataka kumuumiza makusudi, katumwa mtu ili Boke aumizwe, kwa kuwa ushaona huyu Boke sio mtu wa kawaida. Anakula pilau kilo 15. Kuna Aziz Ki anakula kilo 5. Tuna wachezaji mabingwa wa kucheza klabu bingwa. Hii ndio Yanga tunaoitaka.
Yanga hii haikutishi?
Hainitishi. Kwanza leo mimi nimekuja kumwangalia mchezaji wangu wa zamani Pacome Zouzoua, lakini Pacome mwenyewe kaniangusha, sio mchezaji yule ambaye namtegemea mimi.
Wa zamani kivipi?
Ni Pacome ambaye alikuwa bora. Ndio maana kipindi kile nilikuwa nasema Pacome na Chama mzuri Pacome, wakati Chama yupo kwangu. Nimekuja kuangalia leo Pacome, sio Pacome yule, na Pacome kapotea kabisa kama Aziz Ki. Sijajua ni yeye amenitafutia hapo kwa kina Mabeto au imekuwaje? Manake kaniangusha. Pacome alikuwa mimi mchezaji wangu, lakini kaniangusha kama Pacome wa kawaida sana yani. Kaniboa sana Pacome.
Tarehe 19 ujiandae.
Tarehe 19 hiyo nitatoa ahadi. Pale pale Taifa. Hiyo natoa ahadi, sijawahi kutoa ahadi. Lakini tarehe 19 natoa ahadi.
Toa ahadi sasa, toa ahadi.
Ngoja sasa.
Ah, toa ahadi.
Sijafika.
Toa ahadi.
Sijafika.
No, tulia.
Ngoja. Sijafika.
Toa ahadi.
Sijafika.
Uoga, uoga.
Sio uoga.
Kaka, kuna Zingeli. Tuna Zingeli anachomekea. Tuna wachezaji, tuna Pacome, tuna Chama.
Bwana Shetani, tupe ahadi leo.
Ya tarehe 19. Tarehe 19 niweke ahadi. Unaziona hizi nywele ambazo Dida Mashamsham aliniweka mwenyewe milioni shilingi 90,000. Tarehe 19 Simba akinishinda, naomba wachukue msumari waniweke hapa wanipige pu pu uingie ndani na serikali yetu isiingilie swala. Tarehe 19 nampiga goli 6. Baba Rabiat na Boke ni mrefu, kuna Mzize mtoto mrefu kuliko wachezaji wote.
Nasema utaomba msamaha,
Nikiomba msamaha wanipige makofi na serikali isingilie na wafunga tarehe 19. Hii ndio Yanga.
Bwana, umesikia ahadi?
Nimemsikia. Mimi nitakuwa naye tarehe 19 na hii ahadi nitaitoa mbele yake. Nitampigia simu. Mimi binadamu siwezi kujua 19 usipite.
Weka ahadi. Weka ahadi.
Tarehe 19 ni mbali kwa binadamu. Sawa. Kama nikifika tarehe 19 nitaweka ahadi na nitakuwa na yeye. Sawa.
Subiri. Kesho Simba anafunga na Azam. Na Coastal. Pale Simba ilivyo mbovu. Na ni barua anacheza utafikiri yani ana malaria. Sasa kesho ukimfunga Coastal popote ataponiona waninyoe nywele. Hizi nywele zangu naomba zinyolewe na kiwembe kesho. Tena William Simba atakuwepo na kinyago. Kesho mnakufa, hauna timu. Hii ndio Yanga, unaona? DSM. DSM.
Sasa mimi Sikunyoi nakupiga makofi.
DSM. Tarehe 19 tutachomfanya huyu tunakuua. Narudiani tena, Yanga kuanzia leo tunafunga goli 4 na kuendelea. Hii ndio Yanga. Kuna mtu anaitwa Boke, wanataka kumuumiza makusudi, katumwa mtu ili Boke aumizwe, kwa kuwa ushaona huyu Boke sio mtu wa kawaida. Anakula pilau kilo 15. Kuna Aziz Ki anakula kilo 5. Tuna wachezaji mabingwa wa kucheza klabu bingwa. Hii ndio Yanga tunaoitaka.
Yanga hii haikutishi?
Hainitishi. Kwanza leo mimi nimekuja kumwangalia mchezaji wangu wa zamani Pacome Zouzoua, lakini Pacome mwenyewe kaniangusha, sio mchezaji yule ambaye namtegemea mimi.
Wa zamani kivipi?
Ni Pacome ambaye alikuwa bora. Ndio maana kipindi kile nilikuwa nasema Pacome na Chama mzuri Pacome, wakati Chama yupo kwangu. Nimekuja kuangalia leo Pacome, sio Pacome yule, na Pacome kapotea kabisa kama Aziz Ki. Sijajua ni yeye amenitafutia hapo kwa kina Mabeto au imekuwaje? Manake kaniangusha. Pacome alikuwa mimi mchezaji wangu, lakini kaniangusha kama Pacome wa kawaida sana yani. Kaniboa sana Pacome.
Tarehe 19 ujiandae.
Tarehe 19 hiyo nitatoa ahadi. Pale pale Taifa. Hiyo natoa ahadi, sijawahi kutoa ahadi. Lakini tarehe 19 natoa ahadi.
Toa ahadi sasa, toa ahadi.
Ngoja sasa.
Ah, toa ahadi.
Sijafika.
Toa ahadi.
Sijafika.
No, tulia. Toa ahadi.
Ngoja. Sijafika.
Toa ahadi.
Sijafika.
Uoga, uoga.
Sio uoga.
Kaka, kuna Zingeli. Tuna Zingeli anachomekea. Tuna wachezaji, tuna Pacome, tuna Chama.
Bwana Shetani, tupe ahadi leo.
Ya tarehe 19. Tarehe 19 niweke ahadi. Unaziona hizi nywele ambazo Dida Mashamsham aliniweka mwenyewe milioni shilingi 90,000. Tarehe 19 Simba akinishinda, naomba wachukue msumari.
Waniweka hapa wanipige pu pu, uingie ndani na serikali yetu isiingilie swala. Tarehe 19 nampiga goli 6. Baba Rabiat na Boke ni mrefu, kuna Mzize mtoto mrefu kuliko wachezaji wote.
Wanasema utaomba msamaha, uchelewi kuomba.
Nikiomba msamaha wanipige makofi na serikali isingilie na wafunga tarehe 19. Hii ndio Yanga.
Bwana, umesikia ahadi?
Nimemsikia. Mimi nitakuwa naye tarehe 19 na hii ahadi nitaitoa mbele yake.
Aweka wewe Ha?
Nitampigia simu. Mimi binadamu siwezi kujua kama tarehe 19 usipende tufiki.
Weka hadi. Weka hadi.
Tarehe 19 ni mbali kwa binadamu. Sawa. Kama nikifika tarehe 19 nitaweka ahadi na nitakuwa na yeye. Sawa.
Subiri. Kesho Simba anafunga na Azam. Nani na Coastal.
Na posti.
Pale Simba ilivyo mbovu. Na ni barua anacheza utafikiri yani ana malaria. Sasa kesho ukimfunga Coastal popote ataponiona waninyoe nywele. Hizi nywele zangu naomba zinyolewe na kiwembe kesho. Tena William Simba atakuwepo na kinyago. Kesho mnakufa, hauna timu. Hii ndio Yanga, unaona? ESM. DSM.
Sasa mimi sikunyoi na kupiga makofi.
DSM. Tarehe 19 tutachomfanya huyu tunakuua. Narudiani tena. Yanga kuanzia leo tunafunga goli 4 na kuendelea. Hii ndio Yanga. Kuna mtu anaitwa Boke. Wanataka kumuumiza makusudi, katumwa mtu ili Boke aumizwe, kwa kuwa ushaona huyu Boke sio mtu wa kawaida. Anakula pilau kilo 15. Kuna Aziz Ki anakula kilo 5. Tuna wachezaji mabingwa wa kucheza klabu bingwa. Hii ndio Yanga tunaoitaka.
Bwana, Yanga hii haikutishi?
Hainitishi. Kwanza leo mimi nimekuja kumwangalia mchezaji wangu wa zamani Pacome Zouzoua, lakini Pacome mwenyewe kaniangusha, sio mchezaji yule ambaye namtegemea mimi.
Wa zamani kivipi?
Ni Pacome ambaye alikuwa bora. Ndio maana kipindi kile nikawa nasema Pacome na Chama mzuri Pacome, wakati Chama ipo kwangu.
Mchezaji wako wa zamani.
Nimekuja kuangalia leo Pacome, sio Pacome yule, na Pacome kapotea kabisa kama Aziz Ki. Sijajua ni yeye amenitafutia hapo kwa kina Mabeto au imekuwaje. Manake kaniangusha. Pacome alikuwa mimi mchezaji wangu, lakini kaniangusha kama Pacome wa kawaida sana yani. Kaniboa sana Pacome.
Tarehe 19 ujiandae.
Tarehe 19 hiyo nitatoa ahadi. Pale pale Taifa. Hiyo natoa ahadi, sijawahi kutoa ahadi. Lakini tarehe 19 natoa ahadi. Mimi nimekuwa ngoja sasa.
Toa ahadi sasa, toa ahadi. Toa ahadi. Toa ahadi.
Sijafika. Sijafika.
No, tulia, toa ahadi.
Ngoja, sijafika.
Toa ahadi.
Sijafika. Ngoja nifike tarehe 19.
Uoga, uoga.
Sio uoga.
Kaka, kuna Zingeli, tuna Zingeli anachomekea. Tuna wachezaji, tuna Pacome, tuna Chama.
Bwana Shetani, tupe ahadi leo.
Ya tarehe 19. Tarehe 19 niweke ahadi. Unaziona hizi nywele ambazo Dida Mashamsham aliniweka mwenyewe milioni shilingi 90,000. Tarehe 19 Simba akinishinda, naomba wachukue msumari waniweke hapa wanipige pu pu uingie ndani na serikali yetu isiingilie swala. Tarehe 19 nampiga goli 6. Baba Rabiat na Boke ni mrefu, kuna Mzize mtoto mrefu kuliko wachezaji wote.
Wanasema utaomba msamaha, uchelewi kuomba.
Nikiomba msamaha wanipige makofi na serikali isingilie na wafunga tarehe 19. Hii ndio Yanga.
Bwana, umesikia ahadi?
Nimemsikia. Mimi nitakuwa naye tarehe 19 na hii ahadi nitaitoa mbele yake.
Aweka wewe Ha?
Nitampigia simu. Mimi binadamu siwezi kujua kama tarehe 19 usipende tufiki.
Weka hadi. Weka hadi.
Tarehe 19 ni mbali kwa binadamu. Sawa. Kama nikifika tarehe 19 nitaweka ahadi na nitakuwa na yeye. Sawa.
Subiri. Kesho Simba anafunga na Azam. Nani na Coastal. Pale Simba ilivyo mbovu. Na ni barua anacheza utafikiri yani ana malaria. Sasa kesho ukimfunga Coastal popote ataponiona waninyoe nywele. Hizi nywele zangu naomba zinyolewe na kiwembe kesho. Tena William Simba atakuwepo na kinyago. Kesho mnakufa, hauna timu. Hii ndio Yanga, unaona? ESM. DSM.
Sasa mimi sikunyoi na kupiga makofi.
DSM.
Wamecheza peke yao au? Timu ninayo, ndio maana nilikuwa naiongelea.
Zipo kelele ya kwamba mwalimu haishi vizuri na wachezaji, ndio maana hawajitoi katika 100% kutoka kwa mashabiki wa Pamba. Hizi zimekaje?
Sababu kila mtu anaweza akasema saizi kulingana na matukio ambayo tumeyapata. Yaani unaweza ukashangaa hata ukaambiwa hata msemaji ulivyosema Yanga ya kawaida ndio maana tumechukua chuma nne. So kila mtu saizi anaweza akasema kila ambacho anakisema. Lakini mwisho wa siku tutoe kwanza credit kwa Young Africans kabla ya kuangalia mapungufu yetu sisi. Watu wote wameuona mpira hapa ambao umepigwa. So sisi watu wa mpira wengine tunajua kwamba tumefungwa kwa mapungufu yetu A, B, C. Tunatakiwa tuyachukue mapungufu tukayafanyie kazi kuliko kuanza kutafuta sababu ambazo hazihusiani na hiki ambacho kimetokea kwenye dakika 90 za leo.
Kuna mikakati ya kuitoa Pamba kule iliko, maana msipoangalia mnaweza mkarudi mlikotoka.
Yeah. Yeah, of course mpango kazi upo. Mara baada ya mchezo wa leo kuna international break hapo, kwa hiyo naamini management, technical staff watakaa kwa pamoja kuona nini cha kufanya kwa ajili ya kuondokana na hii hali ambayo inaonekana mpaka saizi ipo.
Mwalimu ataendelea kuwepo?
Mimi ni msemaji wa klabu ya Pamba Jiji. Management ya klabu ya Pamba ndio itasema kama mwalimu anastahili kuendelea ama hastahili kuendelea.
Machungu yakoje kwenye mmepanda ligi, mko na hamu kufanya vizuri, lakini hamtimizi ile kiu yenu?
Yaani kweli matamanio na mipango ilikuwa ni mingi, ni mikubwa. Hii ndio ligi sasa. Kwa hiyo ligi, mechi after mechi, mnaendelea kujifunza, mnaendelea kuona makosa, mnaendelea kurekebisha. So nadhani baada ya hizi mechi ambazo zimepita kwenye haya mapumziko, kama club tutajifanyia analysis, tulipanga nini, kimetokea nini, kwa nini hatujakitimiza, alafu na mimi tutakaa njiani wala hatujakata tamaa.
Kuna kitu mnakijutia kwamba hamkukifanya ndio maana mnapata matokeo haya, ama mlifanya kila kitu vizuri lakini matokeo yamekuwa magumu kupatikana?
Sisi ni timu ya mpira, nayo tunayapata na matokeo ya mpira, so tunayachukua, maisha mengine yanasonga mbele. Wamecheza peke yao au? Timu ninayo, ndio maana nilikuwa naiongelea.
Zipo kelele ya kwamba mwalimu haishi vizuri na wachezaji ndio maana hawajitoi katika 100% kutoka kwa mashabiki wa Pamba. Hizi zimekaje?
Sababu kila mtu anaweza akasema saizi kulingana na matukio ambayo tumeyapata. Yaani unaweza ukashangaa hata ukaambiwa hata msemaji ulivyosema Yanga ya kawaida ndio maana tumechukua chuma nne. So kila mtu saizi anaweza akasema kila ambacho anakisema, lakini mwisho wa siku tutoe kwanza credit kwa Young Africans kabla ya kuangalia mapungufu yetu sisi. Watu wote wameuona mpira hapa ambao umepigwa. So sisi watu wa mpira wengine tunajua kwamba tumefungwa kwa mapungufu yetu A, B, C. Tunatakiwa tuyachukue mapungufu tukayafanyie kazi kuliko kuanza kutafuta sababu ambazo hazihusiani na hiki ambacho kimetokea kwenye dakika 90 za leo.
Kuna mikakati ya kuitoa Pamba kule iliko, maana msipoangalia mnaweza mkarudi mlikotoka.
Yeah. Yeah, of course mpango kazi upo. Mara baada ya mchezo wa leo kuna international break hapo, kwa hiyo naamini management, technical staff watakaa kwa pamoja kuona nini cha kufanya kwa ajili ya kuondokana na hii hali ambayo inaonekana mpaka saizi ipo.
Mwalimu ataendelea kuwepo?
Mimi ni msemaji wa klabu ya Pamba Jiji. Management ya klabu ya Pamba ndio itasema kama mwalimu anastahili kuendelea ama hastahili kuendelea.
Machungu yakoje kwenye mmepanda ligi, mko na hamu kufanya vizuri lakini hamtimizi ile kiu yenu?
Yaani kweli matamanio na mipango ilikuwa ni mingi, ni mikubwa. Hii ndio ligi sasa. Kwa hiyo ligi, mechi after mechi, mnaendelea kujifunza, mnaendelea kuona makosa, mnaendelea kurekebisha. So nadhani baada ya hizi mechi ambazo zimepita kwenye haya mapumziko, kama club tutajifanyia analysis, tulipanga nini, kimetokea nini, kwa nini hatujakitimiza, alafu na mimi tutakaa njiani wala hatujakata tamaa.
Kuna kitu mnakijutia kwamba hamkukifanya ndio maana mnapata matokeo haya, ama mlifanya kila kitu vizuri lakini matokeo yamekuwa magumu kupatikana?
Sisi ni timu ya mpira, nayo tunayapata na matokeo ya mpira, so tunayachukua, maisha mengine yanasonga mbele. Wamecheza peke yao au? Timu ninayo, ndio maana nilikuwa naiongelea.
Zipo kelele ya kwamba mwalimu haishi vizuri na wachezaji ndio maana hawajitoi katika 100% kutoka kwa mashabiki wa Pamba. Hizi zimekaje?
Sababu kila mtu anaweza akasema saizi kulingana na matukio ambayo tumeyapata. Yaani unaweza ukashangaa hata ukaambiwa hata msemaji ulivyosema Yanga ya kawaida ndio maana tumechukua chuma nne. So kila mtu saizi anaweza akasema kila ambacho anakisema, lakini mwisho wa siku tutoe kwanza credit kwa Young Africans kabla ya kuangalia mapungufu yetu sisi. Watu wote wameuona mpira hapa ambao umepigwa. So sisi watu wa mpira wengine tunajua kwamba tumefungwa kwa mapungufu yetu A, B, C. Tunatakiwa tuyachukue mapungufu tukayafanyie kazi kuliko kuanza kutafuta sababu ambazo hazihusiani na hiki ambacho kimetokea kwenye dakika 90 za leo.
Kuna mikakati ya kuitoa Pamba kule iliko, maana msipoangalia mnaweza mkarudi mlikotoka.
Yeah. Yeah, of course mpango kazi upo. Mara baada ya mchezo wa leo kuna international break hapo, kwa hiyo naamini management, technical staff watakaa kwa pamoja kuona nini cha kufanya kwa ajili ya kuondokana na hii hali ambayo inaonekana mpaka saizi ipo.
Mwalimu ataendelea kuwepo?
Mimi ni msemaji wa klabu ya Pamba Jiji. Management ya klabu ya Pamba ndio itasema kama mwalimu anastahili kuendelea ama hastahili kuendelea.
Machungu yakoje kwenye mmepanda ligi, mko na hamu kufanya vizuri lakini hamtimizi ile kiu yenu?
Yaani kweli matamanio na mipango ilikuwa ni mingi, ni mikubwa. Hii ndio ligi sasa. Kwa hiyo ligi, mechi after mechi, mnaendelea kujifunza, mnaendelea kuona makosa, mnaendelea kurekebisha. So nadhani baada ya hizi mechi ambazo zimepita kwenye haya mapumziko, kama club tutajifanyia analysis, tulipanga nini, kimetokea nini, kwa nini hatujakitimiza, alafu na mimi tutakaa njiani wala hatujakata tamaa.
Kuna kitu mnakijutia kwamba hamkukifanya ndio maana mnapata matokeo haya, ama mlifanya kila kitu vizuri lakini matokeo yamekuwa magumu kupatikana?
Sisi ni timu ya mpira, nayo tunayapata na matokeo ya mpira, so tunayachukua, maisha mengine yanasonga mbele. Wamecheza peke yao au? Timu ninayo, ndio maana nilikuwa naiongelea.
Zipo kelele ya kwamba mwalimu haishi vizuri na wachezaji ndio maana hawajitoi katika 100% kutoka kwa mashabiki wa Pamba. Hizi zimekaje?
Sababu kila mtu anaweza akasema saizi kulingana na matukio ambayo tumeyapata. Yaani unaweza ukashangaa hata ukaambiwa hata msemaji ulivyosema Yanga ya kawaida ndio maana tumechukua chuma nne. So kila mtu saizi anaweza akasema kila ambacho anakisema, lakini mwisho wa siku tutoe kwanza credit kwa Young Africans kabla ya kuangalia mapungufu yetu sisi. Watu wote wameuona mpira hapa ambao umepigwa.
So sisi watu wa mpira wengine tunajua kwamba tumefungwa kwa mapungufu yetu A, B, C. Tunatakiwa tuyachukue mapungufu tukayafanyie kazi kuliko kuanza kutafuta sababu ambazo hazihusiani na hiki ambacho kimetokea kwenye dakika 90 za leo.
Kuna mikakati ya kuitoa Pamba kule iliko, maana usipoangalia mnaweza mkarudi mlikotoka.
Yeah. Yeah, of course mpango kazi upo. Mara baada ya mchezo wa leo kuna international break hapo, kwa hiyo naamini management, technical staff watakaa kwa pamoja kuona nini cha kufanya kwa ajili ya kuondokana na hii hali ambayo inaonekana mpaka saizi ipo.
Mwalimu ataendelea kuwepo?
Mimi ni msemaji wa klabu ya Pamba Jiji. Management ya klabu ya Pamba ndio itasema kama mwalimu anastahili kuendelea ama hastahili kuendelea.
Machungu yakoje kwenye mmepanda ligi, mko na hamu kufanya vizuri, lakini hamtimizi ile kiu yenu?
Yaani kweli matamanio na mipango ilikuwa ni mingi, ni mikubwa. Hii ndio ligi sasa. Kwa hiyo ligi mechi after mechi mnaendelea kujifunza, mnaendelea kuona makosa, mnaendelea kurekebisha. So nadhani baada ya hizi mechi ambazo zimepita kwenye haya mapumziko, kama club tutajifanyia analysis, tulipanga nini, kimetokea nini, kwa nini hatujakitimiza, alafu na mimi tutakaa njiani wala hatujakata tamaa.
Kuna kitu mnakijutia kwamba hamkukifanya ndio maana mnapata matokeo haya, ama mlifanya kila kitu vizuri lakini matokeo yamekuwa magumu kupatikana?
Sisi ni timu ya mpira nayo tunayapata na matokeo ya mpira, so tunayachukua, maisha mengine yanasonga mbele. Wamecheza peke yao au? Timu ninayo, ndio maana nilikuwa naiongelea.
Zipo kelele ya kwamba mwalimu haishi vizuri na wachezaji ndio maana hawajitoi katika 100% kutoka kwa mashabiki wa Pamba. Hizi zimekaje?
Sababu kila mtu anaweza akasema saizi kulingana na matukio ambayo tumeyapata. Yaani unaweza ukashangaa hata ukaambiwa hata msemaji ulivyosema Yanga ya kawaida ndio maana tumechukua chuma nne. So kila mtu saizi anaweza akasema kila ambacho anakisema, lakini mwisho wa siku tutoe kwanza credit kwa Young Africans kabla ya kuangalia mapungufu yetu sisi. Watu wote wameuona mpira hapa ambao umepigwa. So sisi watu wa mpira wengine tunajua kwamba tumefungwa kwa mapungufu yetu A, B, C. Tunatakiwa tuyachukue mapungufu tukayafanyie kazi kuliko kuanza kutafuta sababu ambazo hazihusiani na hiki ambacho kimetokea kwenye dakika 90 za leo.
Kuna mikakati ya kuitoa Pamba kule iliko, maana usipoangalia mnaweza mkarudi mlikotoka.
Yeah. Yeah, of course mpango kazi upo. Mara baada ya mchezo wa leo kuna international break hapo, kwa hiyo naamini management, technical staff watakaa kwa pamoja kuona nini cha kufanya kwa ajili ya kuondokana na hii hali ambayo inaonekana mpaka saizi ipo.
Mwalimu ataendelea kuwepo?
Mimi ni msemaji wa klabu ya Pamba Jiji. Management ya klabu ya Pamba ndio itasema kama mwalimu anastahili kuendelea ama hastahili kuendelea.
Machungu yakoje kwenye mmepanda ligi, mko na hamu kufanya vizuri lakini hamtimizi ile kiu yenu?
Yaani kweli matamanio na mipango ilikuwa ni mingi, ni mikubwa. Hii ndio ligi sasa. Kwa hiyo ligi mechi after mechi mnaendelea kujifunza, mnaendelea kuona makosa, mnaendelea kurekebisha. So nadhani baada ya hizi mechi ambazo zimepita kwenye haya mapumziko, kama club tutajifanyia analysis, tulipanga nini, kimetokea nini, kwa nini hatujakitimiza, alafu na mimi tutakaa njiani wala hatujakata tamaa.
Kuna kitu mnakijutia kwamba hamkukifanya ndio maana mnapata matokeo haya, ama mlifanya kila kitu vizuri lakini matokeo yamekuwa magumu kupatikana?
Sisi ni timu ya mpira nayo tunayapata na matokeo ya mpira, so tunayachukua, maisha mengine yanasonga mbele.